الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: ذكر حسنات المجروح عند جرحه والتحذير منه يضعف الجرح وقد يمحقه، بل يكون ذلك كالدعوة إليه وإلى منهاجه وطريقته. Kutaja mambo mazuri ya mwenye kujeruhiwa wakati unapomjeruhi na kutahadharisha watu na huyo, hii yudhifu aljarha, inadhoofisha ile jarhi. Kutaja hasanati almajruh, mambo mema ya yule aliyejeruhiwa, inda jarhihi, wakati anapomjeruhi, watahdhiri minhu, na kutahadharisha watu na huyo, hiyo yudhifu aljarha, hudhoofisha ile jarhi yenyewe, waqad yamhaquhu, na huenda ikaiondosha kabisa hiyo jarhi. Bali yakunu dhalika kad'awati ilayhi, bali inakuwa hilo la kutaja mambo yake mema ni kama kumfanyia dawa huyo majruh, wa ila minhajihi, na kufanyia dawa njia yake, wa tariqatihi, na hiyo tariqa yake. Tulielezea jana maslak katika maslaki za mubtadia, wanasema kwa nini hawa wanaojeruhiwa wakakashifiwa, kwa nini hayatajwi mema yao? Kwani hawana mambo mema walioyafanya? Mbona hayatajwi wakati wanapofanyiwa jarhi na maulamaa waljarhi watadil? Kwa nini hawa maulamaa hawataji mema yao hao waliofanyiwa jarhi? Ndio anasema Sheikh Hafidhahullah, kutaja hayo mema yake huyo majruh ne wakati wa kumjeruhi na kutahadharisha watu naye, hiyo inadhoofisha hiyo jarhi na huenda ikaondoa kabisa. Kwa hiyo hayatajwi mambo yao mema, kwa sababu yale maovu ni kama yamefuta hayo mambo yao mema. Waqad yaltabisu sani'u ba'dhi al-a'imma, huenda kikatatiza kitendo cha baadhi ya aimma maulama, kalimami Dhahabi rahimahullah, kama alimamu Dhahabi rahimahullah, ala baadhi tulabi alilmi, kikatiza kitendo chake kikatatiza kwa baadhi ya wanafunzi. Fayakhlitu baina tarjamati rawi wa jarhihi, halafu akachanganya baina ya tarjama ya rawi na kumjeruhi. Alivyofanya alimamu Dhahabi inatatiza kwa baadhi ya wanafunzi, kwa sababu ametaja hayo mema ya hao baadhi ya majruhin. Anasema fayakhlitu baina tarjamati rawi wa jarhihi, alafu mtu anachanganya baina ya tarjama ya rawi na jarhi yake. Wayahtaju min fi'li Dhahabi, anatolea hoja kitendo cha Imamu Dhahabi bima la hujjata fihi ala ma la hujjata lahu, akatolea hoja vitendo vya Imamu Dhahabi kwa mambo ambayo hayana hoja, hayana hoja, ala ma la hujjata lahu, juu ya yale ambayo hakuna hoja kwake huyo majruh, huyo aliyejeruhiwa. Alimamu Dhahabi anataja mema yake, lakini yale mema yake hakuna hoja ya kwamba anamsifu na kumfanyia difaa na kumtetea. Wayulzimuna alulama arrabbaniyin alqaimina ala minhaji an-nubuwah bidhikri hasanati almubtadi'a walmajruhin inda jarhihim wattahdhiri minhum, wanawalazimisha maulama arrabbaniyin wenye kusimama katika misimamo ya njia hii ya utume kutaja mambo mema ya hao wazushi na wenye kujeruhiwa wakati wanapowajeruhi na kutahadharisha watu na hao. Qala wa haqiqatu fi'li al-a'imma, na uhalisia wa vitendo vya hawa maimamu na maulamaa, Wa bayanu alfarqi baina tarjama wal jarh, na kuweka wazi farqa baina ya tarjama ya huyo aliyejeruhiwa na jarhi. Kuna farqa baina ya kumwelezea huyo majruh tarjama yake, mwaka aliozaliwa, alivyofanya, alivyosoma, akafanya da'wa, wanafunzi wake. Hii ni tarjama. Hii ni tarjama, wanataja hayo mambo walioyafanya, alitunga vitabu kadha kadha kadha. Lakini sasa kuna jarhi, wakati wa jarhi ndiyo hayatajwi hayo mema yake, lakini katika tarjama maulama wanamtaja kwamba alifanya hivi, akafundisha hivi, wanafunzi wake ni kadha, amepokea hadithi kadha, wanataja yale aliyoyafanya. Hawana maana ya kumsifu na kumtetea, lakini katika jarhi hayatajwi hayo. Sasa hapo wanasema yattadhihu bil mithal min kalami al-imam adh-Dhahabi nafsihi rahimahullahu ta'ala. Hilo linakuwa wazi kwa mfano wa maneno ya Imamu Dhahabi mwenyewe rahimahullahu ta'ala. Tarjama adh-Dhahabi rahimahullah fi siyar a'lam an-nubala li Ahmad ibn Abi Duad. Al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah alimfanyia tarjama katika kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala, alimfanyia tarjama huyu Ahmad ibn Abi Duad. Walam yakun Ahmad ibn Abi Duad min an-nubalai aslan, hakuwa huyu Ahmad ibn Abi Duad ni katika maulama bora kabisa. Fadlan an an yakuna min a'lamihim, wachilia mbali kuwa ni katika maulama na wakubwa wao katika maulama, hakuwa ni katika watu bora kabisa, lakini alimuelezea tarjama yake na historia yake alivyokuwa. Faqad kana da'iyata at-tajahum al-akbar fi asrihi, huyu Ahmad ibn Abi Duad alikuwa ni mlinganizi wa Jahamia mkubwa katika zama zake. Alingania akida ya kijahamia ya kuzipinga sifa za Allah zote. Sasa huyu alikuwa ni mlinganizi wao Jahamia, Ahmad ibn Abi Duad. Wa hamila liwai ahli albid'a fi harbi ahli sunna wa idhai a'lamiha. Huyu Ahmad ibn Abi Duad alikuwa ni mwenye kubeba bendera ya watu wa bid'a katika kuwapiga vita watu wa sunna na kuwaudhi maulama wa sunna huyu. Lakini alimamu Dhahabi alipoelezea tarjama yake alitaja, kwa sababu hii ni tarjama, anaelezea yale aliyoyafanya, wanaelezea hayo mema aliyoyafanya, ni tarjama, si kwamba anamuelezea kwa kumfanyia difaa au kumsifu au kumtetea, la. Kwa hiyo katika tarjama wanafanya hivyo maulama, lakini katika jarhi, upande wa jarhi hawataji hayo mema ya hao majruhin. Hivi ndivyo alivyofanya alimamu Dhahabi rahimahullah. Qala walnanzur fi tarjamati adh-Dhahabi libni Abi Duad fi siyar, tuangalie tarjama ya Imamu Dhahabi kwa huyu Ahmad ibn Abi Duad katika sira. Thumma nanzur fi kalamihi fihi, katika siyar ile Alami Nubala. Thumma nanzur fi kalamihi fihi fi mizan al-i'tidal, kisha tuangalie maneno yake Imamu Dhahabi kwa huyu Ahmad ibn Abi Duad katika kitabu chake Mizan al-I'tidal. Hiki pia ni kitabu cha Imamu Dhahabi. Kwa hiyo katika Siyar A'lami Nubala alielezea tarjama ya huyu Ahmad ibn Abi Duad na kutaja yao mema wake, lakini angalia maneno ya Imamu Dhahabi kwa huyu huyu Ahmad ibn Abi Duad katika kitabu Mizani al-I'tidal. Qala fi Siyar mujallad wa 11 safha 169, Al-Qadhi al-Kabir Abu Abdillah أحمد بن فرج بن حريز الإيادي البصري ثم البغدادي الجهمي عدو أحمد بن حنبل، كان داعية إلى خلق Quran، له كرم وسخاء وأدب وافر ومكارم. Akifanya tarjama ya huyu Ahmad ibn Abi Duad al-Imam Adh-Dhahabi fi Siyari A'lam an-Nubala, sema qadhi, alikuwa ni qadhi mkubwa Abu Abdullah Ahmad ibn Faraj ibn Hariz al-Iyadi al-Basri thumma al-Baghdadi al-Jahmi, adui wa Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Alikuwa ni mlinganizi wa kuumbwa Quran. Kana da'iyatan ila khalqi alquran, alikuwa analingania kuumbwa Qurani, kwamba Qurani imeumbwa, itikadi ya Mu'tazila pia alikuwa akiilingania huyu. Lahu karam, ana ukarimu, wa sakha, pia ni ukarimu, wa adabun wafir, na ana adabu nyingi, wa makarim, na tabia nzuri. Sasa hii ni kutaja mahasin, ha? Hii ni kutaja mahasin ya huyu Ahmad ibn Abi Duad, lakini kwa upande wa tarjama katika Siyar A'lami An-Nubala. Wulida sanata 60 wa 100 min al-Basra, alizaliwa mwaka 160. Walam yudhaf ila karamihi karamun, haukunasibishwa ukarimu kwenye ukarimu wake. Anazidi kumsifu huyu alimamu Dhahabi. Walam yudhaf ila karamihi karamun, haukunasibishiwa utukufu kwenye utukufu wake, yani hakuna usawa, utukufu wake ni mkubwa, ukarimu wake ni mkubwa zaidi huyu Ahmad ibn Abi Duad. Waqala Abu al-Aina kana ibn Abi Duad sha'iran mujidan fasihan balighan ma ra'aytu ra'isan afsaha minhu. Abul Aina anasema alikuwa huyu Ahmad ibn Abi Duad ni mshairi mzuri, mwenye kufanya uzuri katika mashairi yake, fasihan, alikuwa fasaha, balighan, mwenye balagha. Ma raaitu raisan afsaha minhu, sijamuona raisi kiongozi ambaye ni fasaha sana kuliko huyu Ahmad ibn Abi Duad. Qala Abdullah ibn Ahmad sami'tu abi sami'tu Bishr ibn al-Walid yaqulu istatabtu Ahmad ibn Abi Duad min qawlihi القرآن مخلوق في ليلة ثلاث مرات ثم يرجع. Asema Abdullah ibn Ahmad, mtoto wa Ahmad ibn Hanbal, nilimsikia baba yangu, nilimsikia Bishr ibn al-Walid akisema nilimtaka atubie huyu Ahmad ibn Abi Duad kwa maneno yake kwamba Qur'ani imeumbwa. Istatabtu Ahmad ibn Abi Duad min qawlihi al-Qur'anu makhluqun fi laylatin thalatha marrat, nilimtaka atubie usiku mmoja mara tatu, thumma yarji'u, kisha arejee na yale maneno yake hayo ya kwamba Qur'ani imeumbwa, arudi kwenye haki kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa Qur'ani. Qala al-Khallal hadathana Muhammad ibn Abi Harun قال حدثنا إسحاق ابن إبراهيم ابن هاني قال حضرت العيد مع أحمد بن حنبل فإذا بقاص يقول على ابن أبي دؤاد اللعنة وحشى الله قبره نارا فقال أبو عبد الله ما أنفعهم للعامة. Alituzungumzia Muhammad ibn Abi Harun qala hadathana Ishaq ibn Ibrahim ibn Hani, anasema nilihudhuria Eid pamoja na Imam Ahmad ibn Hanbal, fa idha biqasin yaqul, mara mwenye kutoa visa, mmoja katika watu wanaotoa visa akasema ala ibn Abi Duad al-la'na, imshukie laana huyu Ibn Abi Duad, wa hasha Allahu qabrahu nara, aijaze Allah aijaze kabri yake moto, moto huyu Ibn Abi Duad. Faqala Abu Abdillah al-Imam Ahmad ma anfa'ahum lil'amma, ma anfa'ahum lil'amma, yani kalima yako hilo halikuwanufaisha amma, watu wa kawaida. Yani ma anfa'ahum, hii ni taajjub, taajjub. Ma anfa'ahum lil'amma, yani kunufaisha kukubwa kwa hayo maneno yako kwa hao watu wa kawaida, kwamba umemwapiza shari huyu Ibn Abi Duad. Waqad shakha Ibn Abi Duad, alipata uzee akawa mzee huyu Ibn Abi Duad. Warumia bilfaliji, akapata alfalij, maradhi ya alfaliji yale ya kupooza, ya kuparalyze. Waadahu Abdul Aziz al-Kinani, akakwenda kumwamkua Abdul Aziz al-Kinani. Waqala lam atika aidan, sikuja mimi kukuamkua, bal li ahmad Allah Ala an sajanaka fi jildika, bali nimekuja kumshukuru Allah na kumhimidi Allah kwa kukufunga wewe katika ngozi yako. Amekutia maradhi hayo, huwezi lolote sasa hivi. Fahadha ma dhakarahu adh-Dhahabi fi tarjamati Ibn Abi Duad fi siyar. Haya ndiyo aliyotaja al-Imam Adh-Dhahabi katika tarjama ya huyu Ahmad ibn Abi Duad katika Siyar A'lami Nubala. Dhakara ba'dha ma lahu, alitaja baadhi ya mambo ambayo ni sifa kwake. Walaysa bishay'in 'inda at-tahqiqi idha nadharna ila ma alayhi, na si lolote hayo yaliyotaja, si lolote tunapohakikisha. Idha nadharna ila ma alayhi, tunapoangalia yale yani maovu yake, tunapoangalia maovu yake, hizo sifa alizozitaja Imamu Dhahabi si lolote. Wa maa dhalik fahadha kulluhu fi tarjamatihi, na haya yote pamoja na hayo, haya yote ni katika tarjama yake huyu Ibn Abi Duad. Alifanywa tarjama kuelezea historia yake. Wa huwa mutadhamminun lijarhin shadidin bal qatil, wa huwa mutadhamminun lijarhin shadidin bal qatil, pia ni mwenye kukusanya jarhi kubwa, bali jarhi yenye kumuua hasa. Bal qatilin lahu faqad dhakara annahu mubtadi'un da'iyatun linihlatin khabitha wa millatin batila wa aduwwun anidun li ahli alhaqi. Alimtaja kwamba huu ni mzushi, Ahmad ibn Abi Duad ni mzushi mwenye kulingania mila mbaya, dini mbaya, wa millatin batila, na mila mbaya batili ya kimu'tazila na ya kijahmia, wa aduwwun anidun li ahli alhaqi, na ni adui huyu mwenye inadi kwa watu wa haki, ahlu sunna wal jamaa. Walnanzur fima dhakarahu adh-Dhahabi rahimahullah fi ibn Abi Duad fi Mizan al-I'tidal. Sasa tuangalie aliyoyataja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah kwa huyu huyu Ahmad ibn Abi Duad katika kitabu chake Mizani al-I'tidal, liyattadhiha al-haqqu min sani'i al-a'imma, ili haki ibainike kwa vitendo vya hawa maulama. Qala adh-Dhahabi rahimahullah fi Mizani al-I'tidal, Ahmad ibn Abi Duad al-Qadhi jahamiyun baghidun halaka sanata 40 wa 200 qalla ma rawa. Hapa ni katika upande wa jarhi. Sasa anamfanyia jarhi katika Mizani al-I'tidal, sema Ahmad ibn Abi Duad al-Qadhi ni jahmi baghidhun, mwenye kuchukiwa. Halaka sanata 40 wa 200, alifariki mwaka 246, mwaka 240. Maulama wa jarhi wa ta'dil wakimtaja mtu muovu kwamba amefariki hawasemi mata au tuufi, hawasema halaka. Halaka, hawasemi mata wala tuufi, hawasema halaka, aliangamia, kwa maana alifariki mwaka 240. Qalla ma rawa, ni uchache wa kupokea kwake hadithi. Fadhaka sani'u adh-Dhahabi rahimahullah fi tarjamati ibn Abi Duad, wa hadha sani'uhu fi jarhihi wa bayani halihi. Yale aliyoyafanya ni kitendo cha Imamu Dhahabi rahimahullah katika tarjama ya Ibn Abi Duad katika Siyar A'lami Nubala, lakini katika kitabu chake Imamu Dhahabi Mizanul I'tidal sema wa hadha sani'uhu fi jarhihi wa bayani halihi, hiki ndio kitendo chake Imamu Dhahabi katika kumjeruhi huyu Ahmad ibn Abi Duad na kubainisha hali yake. Kwa hiyo Sheikh Raslan hafidhahullah anaelezea kwamba wanafunzi wasitatizwe na tarjama ya Imamu Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala kwa kutajwa huyu Ibn Abi Duad mema yake, wakati katika Mizani al-I'tidal alipomfanyia jarhi alitaja maovu yake. Kwa hiyo kwa upande wa tarjama yanatajwa, lakini katika upande wa jarhi hayatajwi mema ya yule majruh. Qala warraddu ala kulli mukhalifin bimukhalafatihi almadhmuma min alusul almuqarrara inda ahli sunnati wal jamaa. Radd, kumfanyia raddi kila mukhalif Kwa mukhalafa wake wenye kukashifiwa ni katika misingi inayothibitishwa kwa ahlu sunnati wal jamaa. Waraddu ala kulli mukhalifin bimukhalafatihi almadhmuma min alusuli almuqarrarati inda ahli sunnati wal jamaa, kufanya raddi na kumjibu kila mukhalif, kila mwenye kupinga kwa sababu ya kupinga kwake kwenye kukashifiwa ni katika misingi inayothibitishwa kwa ahli sunna wal jamaa kwamba lazima wafanyiwe raddi hawa mukhalifin, wasinyamaziwe. Wahum yarudduna ala almukhalif, ahlu sunna wal jamaa wanamrudi mukhalif sawaun kana min ahli sunna wal jamaa am kana min ghairihim, sawa ni katika ahlu sunna wal jamaa au alikuwa ni katika wengineo, wote wanafanyiwa raddi. Mtu akikosea anafanyiwa raddi, sawa ni katika ahli sunna au si katika ahli sunna. Lakin idha kana almuntaqadu min ahli sunna wal jamaa والدفاع عن السنة وكانت أخطاؤه في الأمور التي لا تخل بالعقيدة ولا بمنهاج النبوة فهذا تذكر ميزاته وحسناته. Asema lakini akiwa yule mwenye kukosolewa katika akiwa ni katika ahlus sunna wal jamaa na kutetea sunna, anatetea sunna na ni mtu wa ahlus sunna, wa kanat akhtauhu, yakawa makosa yake fil umuri allati la tukhillu bil aqida wala biminhaji nubuwa, yakawa makosa yake ni katika mambo ambayo hayaharibu aqida wala hayaharibu manhaji hii ya utume. Fahadha tudhkaru mizatuhu wa hasanatuhu, huyu hutajwa zile sifa zake na mambo yake mema, liannaha taghmuru zallatihi wa akhtaahu allati la tataallaqu bilaqida wala bilmanhaj, sababu hayo sifa zake na hayo mambo yake mema yanayazidi na kuyazamisha yale makosa yake ambayo hayahusiani na aqida wala manhaj. Waliannahu yaqumu binusrati sunna, na kwa sababu yeye anasimama kwa kuinusuru sunna. Kwa hiyo huyu ni kwamba hafanyiwi raddi kama anavyofanyiwa mubtadia. Mfahamu, anabainishwa makosa yake kwamba mtu fulani alikosea, aliteleza, anabainishwa yale makosa yake, si kwamba pia hafanyiwi raddi, lakini ni tofauti raddi yake na mtu wa bid'a. Nani asiyekosea? Nani asiyekosea? Alimamu Dhahabi yakul al-ismatu lilmalaika wan-nabiyyin, al-isma lilmalaika wan-nabiyyin wa kullun yukhti'u wa yusib, kila mmoja anakosea na kupatia. Isma kuhifadhiwa ni malaika na mitume ndio waliohifadhiwa, lakini kullun, kila mmoja katika wanadamu, yukhti wa yusibu, kila mmoja anapatia na anakosea. Qala illa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fa innahu musibun wa muayyadun bil wahyi, mtume anapewa nguvu kwa wahi. Fa innahu ma'sumun wa muayyadun bil wahyi, mtume ni maasum na mitume wote ni maasumun, wamehifadhiwa na makosa hayo na wamepewa nguvu kwa ile wahi. Lakini wengine wowote, mwingine yoyote asiyekuwa mitume anakosea na anapatia. Tumefahamu eh? Kwa hiyo mtu isiwe kwamba Abu Hashim leo alikosea bwana, kwani mimi ni malaika? Kwani mimi ni mtume? Ndiyo nakosea. Nani asiyekosea? Idhan al-isma lilmalaika wan nabiyyin. Kwa hiyo huyo anayekosea katika Ahlus Sunna wal Jamaa na kwamba anaitetea sunna akakosea, huyu anafanyiwa radi, lakini radi yake si sawa na yule mtu wa bid'a. Qala amma idha kana almuntaqadu min ahli aldhalali wal bid'a wa yuassilu laha, ama akiwa mwenye kukosolewa ni katika watu wa upotevu na uzushi, wa yuassilu laha, anaifanyia misingi bid'a, fala yajuzu lana an nadhkura hasanatihi, haijuzu kwetu kutaja mambo yake mema mzushi huyo. Wal ikhlalu bidhalika adda ila fasadin adhimin, na kuleharibu hilo na kuacha hivyo au kutaja hayo mema yake, hii inapelekea ufisadi mkubwa. Faqad baddadat jumu'un min tullabi alilmi Taqatiha wa ahdarat awqataha fi ad-difa'i an ahli al-bid'a wa muharabati ahli al-haqqi bihujjati al-insafi wal-adli bidhikri al-hasanat was-sayyi'at 'inda al-jarh. Asema makundi ya tulabu ilmi, ya wanafunzi, makundi ya wanafunzi walitoa uwezo wao, wa ahdarat awqataha, na wakamaliza nyakati zao, fi difai an ahli albid'a, kwa kuwatetea watu wa bid'a, wa muharabati ahli alhaqi, na kuwapiga vita watu wa haki, bihujjati alinsafi wal adli, kwa hoja ya kufanya uadilifu, bidhikri alhasanat wasayiati inda aljarhi, kwa kutaja mambo mema na maovu wakati wa kimjeruhi huyo mzushi. Faafsadu albilada walibad, wakaharibu miji na watu. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na huku wanadhania kwamba wanafanya vitendo vizuri. Tumefahamu eh? Kuna watu wanaojitia kwamba ni watu wa sunna, lakini wanawasifu watu wa bid'a. Qaradawi bwana, hakuna bwana kama Qaradawi, ametunga kitabu cha zaka bwana, fiqhu zaka. Hakuna duniani kitabu kizuri kama hicho, hakuna. Au hujui vitabu vya zaka vizuri vya watu wa sunna, usiseme hakuna. Sasa hii moja kwa moja ni kumsifu yule na kumtetea mtu wa bid'a na kuwapiga vita watu wa haki. Usema kwamba hakuna kitabu kilichotungwa duniani kuliko fiqhu zaka ya al-Qaradawi. Tayari hapo umewakashifu maulama wa sunna wote, umemfanyia difaa huyu mzushi mkubwa, rasul khawarij fi dunya al'an. Rasul khawarij ni yule Qaradawi anayeamrisha watu watoke katika taa za viongozi na nini. Kwa hiyo ahlu sunna hawafanyi hivyo, ahlu sunna hawafanyi hivyo, bali wanatajwa yale maovu yake, hayatajwi hata mazuri yake hata moja wakati wa jarhi. Qala wala yalzamu fi raddi ala almukhalif dhikru hasanati almardudi alayhi, hailazim katika kumrudi mukhalif kutaja mema ya huyo mwenye kurudiwa, au almuwazana baina alhasanati wasayiat, au kufanya muwazana kupima baina ya mema na maovu, haifanywi hivyo. Faqad madaha Allahu ta'ala almu'minin min ghairi dhikri masawihim wa dhamma Allahu ta'ala alkafirin walmunafiqin walfasiqin min ghairi dhikri mahasinihim. Allah amewasifu Waislamu bila kutaja maovu yao, na akawakashifu Allah makafiri na wanafiki na mafasik bila kutaja mazuri yao. Qurani imetaja maovu ya makafiri, maovu ya wanafiki, kwani hawana mambo mema? Wanayo wanaofanya, si ndio? Wanao wanaofanya. Wengine wana tabia nzuri, wengine walikuwa wakitoa, wakarimu, lakini haya yote yanazimwa na yale maovu yao ya ukafiri na unafiki na ufasiki. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته من أهل الأهواء دون التفات إلى ما فيهم من الحسنات. Mtume صلى الله عليه وسلم ameutahadharisha ummati wake na watu wa bid'a bila kuzingatia na bila kuangalia mema yaliyo kwao, bila kuangalia mema walionayo, amewatahadharisha ummati wake na watu wa bid'a. Wa dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uyuba ashkhasin muayyanin, Mtume sallam alitaja aibu za baadhi ya watu maalum. Watu maalumu alitaja aibu zao, walam yadhkur mahasinahum, hakutaja mema yao. Wa kana dhalika min babin nasiha, hii ilikuwa katika upande wa nasaha. Kwa alitaja maovu yao, hakutaja mema yao kwa sababu ya upande wa nasaha. Mfano wa hivyo, ana Aisha radhiyallahu anha qalat tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawla Allah tabaraka wa taala huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Yeye ndiye ambaye Allah ndiye ambaye amekuteremshia kitabu, katika kitabu hicho kuna ayat muhkama, ambazo si mansukha. Hizo ndio asli ya Qur'ani. Wa ukharu mutashabihat, na nyingine zinatatiza. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili. Ama wale ambao katika nyoyo zao kuna kupotoka, hao wanafuata zile zilizotatiza kwa ajili ya kutaka fitna na kutaka kuzifanyia taawil. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua taawili ya Qur'ani isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih, wale wenye thabati, wenye kuthubutu katika ilmu, hao wanasema amanna bihi, tumeamini Qur'ani yote, kullu min indi rabbina, yote inatokana na Mola wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hawakumbuki na kupata mawaidha hayo isipokuwa wenye akili. Qalat Aisha radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum, mkiwaona wale wanaofuata zile zilizotatiza katika Qur'ani, hao ndio aliyowataja Allah kwamba wana zaigh katika nyoyo zao, fahdharuhum, watahadharini. Muttafaqun alayhi. وذكر مسلم في مقدمة الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم. Watakuwepo katika mwisho wa umati wangu watu ambao watakuzungumzieni mambo ambayo hamjayasikia nyinyi wala baba zenu. Fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini nyinyi na hao, msiwasikilize. Sayakunu fi akhiri ummati unasun yuhaddithunakum ma lam tasma'u antum wala abaukum, watakuwepo katika mwisho wa umati wangu watu watakuzungumzieni mambo ambayo hamjayasikia nyinyi wala baba zenu. Fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini nyinyi na watu hao. Wa anhu radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhiri zaman dajjaluna kadhabun, watakuwepo mwisho wa dunia warongo, dajjalun kadhabun, warongo, yatunakum min alahadithi ma lam tasma'u antum wala abaukum, watakuleteni hadithi ambazo hamjazisikia nyinyi wala wazee wenu. Fa iyyakum wa iyyahum la yudhillunakum wala yaftinunakum, tahadharini nao wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna. Qala wa ma'lumun anna ahla albid'a la yakhluna min mahasin, linalojulikana ni jambo linalojulikana kwamba watu wa bid'a hawakosi mema, hawakosi mambo mema. Wa ma'a dhalik lam yaltafit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila tilka almahasin, pamoja na hivyo kwamba hawakosi mambo mema, lakini mtume hakuzingatia kabisa mema hayo. Walam yadhkuraha, wala hakuyataja kwamba watu hao waswali, wafunga, si mambo mema. Ni Waislamu wanaswali, wanafunga, wanatoa sadaka, lakini walam yadhkuraha, mtume hakutaja mema yao, anataja huu uovu wao. Watakwambieni, watakupeni hadithi ambazo hamjazisikia. Walam yaqul istafidu mimma hasinihim, mtume hakusema pateni faida kwa mema yao, kama yadai alqailun bimanhaji almuwazanat, kama wanavyodai hawa wanaosema manhaji hiyo ya muwazanat, kwamba hawa nao wana mema yao yatajwe. Mbona yatajwa bid'a tu, lakini mema yao hayatajwi, kwamba wanakaa na wao wanafundisha durus, na wao wanafundisha nao watu, mbona hayatajwi hayo mema, yanatajwa mambo ya bid'a? Ndiyo manhaji almuwazanat imepingwa na maulama. Kwa hiyo yanatajwa maovu tu, kama alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa watu waovu, kama alivyofanya Mtume sallam kwa watu waovu. Kwa hiyo ndio hivyo manhaji hii ya nubuwa. Qala kama yad'i alqailuna bimanhaji almuwazanat alladhi adda ittiba'uhu ila kathirin min aldhalali wazayg, manhaji ambayo hii ya muwazanat, manhaji ambayo Imesababisha kuifuata manhaji hii, imesababisha upotevu mwingi mwingi na zaighi na kupotoka kuacha haki. Hii manhaji ya muwazanat alladhi adda ittiba'uhu ila kathirin min aldhalali wazaigh. Kwa hiyo manhaji almuwazanat imepingwa na hawa hizbiyun, wanaitetea sana manhaji hii kwamba yatajwe mazuri yao, yasitajwe maovu yao, yatajwe mazuri yao pia, yakitajwa wakifanya jarhi pia yatajwe mazuri yao, ili watu wafuate mazuri wawache mabaya. Sivyo hivyo, si alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.